Uendekeze vitu kama hivi unaweza kufanya kazi kweli?
Anayependa au anayekuchukia
Mwanamke anajichunga mwenyewe.
Ah, faza huyo.
Ah, KP.
Eh.
Karibu sana.
Ah, asante faza.
Naona umefanya haraka sana.
Nilipopata simu tu kasema mzee kanipigia huyu. Hebu ngoja kwanza niende nikamsikilize.
Nimekuita mwanangu. Muda si mrefu nilikuwa na mkeo ndani hapa.
Eh?
Unasuka.
Unasemaje mzee? Mke wangu huyu Bishola kaja hapa?
Kwani una wake wangapi?
Alikuja hapa?
Nilikuwa naye ndani muda si mrefu. Nimetoka ndani na kuja hapa sasa na safisha viatu vyangu. Hii
Hebu subiri mzee. Naona tutaongea baadaye, kwanza ngoja niende, huyu mpumbavu leo atanikoma huyu.
sasa KP. Sasa ungesikiliza kwanza nimekuitia nini?
Tulia mzee, tutaongea baadaye.
Sasa ungesikiliza nimekuitia nini KP?
Tutaongea baadaye mzee.
Wewe KP.
Tutaongea baadaye.
Huyu mtoto anachanganyikiwa. Haya kweli matatizo haya.
Hivyo mwanamke, kwa nini unielewi mimi mume wako? Kuna kitu gani ambacho kinakusumbua ndani ya kichwa chako? Au kuna mdudu anayekusumbua kwenye kichwa chako?
Mume wangu, kwani kuna nini?
Hivi kitu gani ambacho kimekufanya utoke hapa na miguu yako hii uende hadi kwa babangu mdogo kule? Eh? Tena bila kuniaga mimi mume wako.
Mimi najua mume wangu nimeondoka bila ruhusa yako. Na kama ningekuaga usingeniruhusu. Na sijaenda kwa ubaya. Mimi nimeenda kwa ajili ya kunusuru tu ndoa yetu mume wangu.
Kunusuru ndoa yetu. Umeenda kuinusuru ndoa au kuitia doa ndoa? Yule sio baba yangu mzazi, ni baba yangu mdogo. Tena umeenda, mmeingia ndani, tena ndani mko wawili. Eh? Unafikiri hapo kweli hamjafanya chochote hapo? Mimi nitaamini vipi? Kama hamjafanya chochote. Tena ndani mlikuwa wawili tu na babangu mdogo mimi namjua. Yule sio baba yangu mzazi, ni baba yangu mdogo.
Kwa hiyo unahisi mimi nifanye kitu chochote na babako?
Hiyo ni jibu, pigia mstari. Yule baba mdogo mwenyewe ni muuni. Miaka yote anaishi peke yake. Hajawahi kuwa na mke hata mara moja. Alafu tena ndani mlikuwa watu wawili. Alafu unaambia kwamba hamjafanya chochote. Hiyo haiwezekani. Adhabu yako unaijua. Na utanitambua. Wewe mambo ya kijinga hapo.
Kamwe siwezi kuruhusu manyanyaso ya namna hii. Kuniadhibu na kunichapa kama ng'ombe dhidi ya mchunga wake. Mimi ni mke wako. Na kama nimekukosea, nitapiga magoti chini na kukuomba msamaha. Lakini siwezi kupiga magoti kwa kitu ambacho sijakikosa.
Hebu achia.
Haiwezekani kila siku unaniadhibu na mikanda. Kama umenichoka, naiomba talaka yangu.
Unataka talaka eh? Sina kuuliza. Sasa sikiliza. Tena usikilize kwa makini. Kuanzia leo wewe sio mke wangu. Nasema sio mke wangu. Sio mke wangu. Kachukua kila kitu kilichokuwa chako uondoke kwenye nyumba yangu hii. Sitaki hata kukuona. Nenda kachukue. Mjinga wewe. Unanitishia mimi wewe?
Wewe mtisha kujamba wakati mimi naalisha. Pumbavu mkubwa wewe. Nasema usisahau kitu hata kimoja. Chukua uondoke kwenye nyumba yangu, toka. Uondoke zako. Mjinga wewe.
Jamani, wivu, oh wivu, upo kwa ajili ya nani? Wivu, jamani, wivu, oh wivu, upo kwa ajili ya nani? Hivi upo kwa anayekupenda au anayekuchukia? Kwangu kitendawili tega,
Mbona unachelewa? Toka ndani huko.
kama kupenda nampenda sana,
Ndio mambo kijinga jinga hapa. Ndio nataka talaka yangu.
ila mwenzangu amezidisha sana.
Nasema toka ndani.
Bosi, bosi, kwani usingekaa chini na mwenzio mkakaa mkayamaliza, sio kuchukua maamuzi makali kama haya.
Kelele! Pumbavu na wewe. Nimekuleta hapo ufanye kazi moja imekushinda. Bosi, una taibu. Vitu ambavyo kuhusu unataka unyamaze kimya. Umenisikia mpumbavu wewe? Mjinga wewe.
Oh, jamani, wivu, oh wivu, upo kwa ajili ya nani? Hivi upo kwa anayekupenda au anayekuchukia? Kwangu kitendawili tega, nashindwa kukitegua. Kama kumpenda nampenda sana.
Huyu mwanaume atakuwa wapi? Mpaka muda huu atarudi kweli? Maana jana hajalala na leo pia mpaka time hii usiku unazidi kwenda bado hajarudi. Hamna lolote. Huyu mwanaume jeuri, sio bure, atakuwa amelala na mwanamke. Tangazo, tangazo, tangazo! Mume wangu hajarudi tokea jana. Kama kuna mwanamke yeyote amemchukua mume wangu amelala naye, naomba amrudishe, arudi nyumbani kabla sijachukua maamuzi magumu kwenda kwa mganga. Tangazo, tangazo, tangazo! Mume wangu hajarudi nyumbani tokea jana. Kama kuna mwanamke yeyote amemchukua mume wangu amelala naye,
Kwa nini unafanya vitu kama hivi lakini shemeji, eh? Kwa nini usingeangalia taratibu zingine, eh? Ukaenda ukatoa ripoti polisi ama serikali za mtaa mpaka unamcholesha kiasi hichi?
namcholesha.
Ndio unamcholesha. Unamchoresha rafiki yangu, ndio maana nakwambia hivyo. Angalia taratibu zingine, nenda serikali za mtaa, eh? Nenda polisi. Sio unakuja unatangaza tangaza unatembea barabarani. Sasa angalia, ujionee huruma na hali yako hii. Kweli shemeji?
Kwenda zako huko bwana wewe. Wewe unachokijua ni nini? Wewe unakijua nini au unalopoka lopoka tu? Wewe mtu unampigia simu, simu inaita, anapokea alafu anakata. Si anaonyesha kabisa huyu mtu ni wa afya na ana uzima. Eh? Alafu unaniambia eti kwa nini usingeenda kutangaza serikali za mitaa? Kwa mimi ninyamaze kimya tu, mume wangu simuoni, nisitangaze ili wewe. Unaambia mimi namcholesha. Hivi wewe unajua uchungu wa mume wewe? Sina kuuliza wewe. Mtu wenyewe hujaolewa. Alafu unambola mbola tu hapo unaongea ujinga wako. Kwenda zako.
Shemeji, shemeji matusi hajui.
Tangazo, tangazo, tangazo. Mume wangu hajarudi nyumbani tokea jana. Kama kuna mwanamke yeyote amelala na mume wangu, kwa tahadhari yake, naomba amrudishe mume wangu arudi nyumbani kabla sijaamua maamuzi magumu kwenda kwa mtaalamu. Tangazo, tangazo, tangazo. Mume wangu hajarudi nyumbani tokea jana.
Jana.
Wivu jamani, wivu, oh wivu, upo kwa ajili ya nani? Wivu jamani, wivu, oh wivu, upo kwa ajili ya nani? Hivi upo kwa anayekupenda au anayekuchukia? Kwangu kitendawili tega, nashindwa kukitegua. Kama kumpenda nampenda sana. Wivu, wivu, ila mwenza.
Za saizi.
Salama, karibu.
Asante. Mbona naona unagusagusa mlango mara unakochoa? Wewe mwizi au?
Mwizi? Mimi mfanya kazi wa ndani.
Mfanyakazi wa KP? Beti tatu. Hatari. Aya, wenyeji nimewakuta.
Anko KP kaenda kazini.
Ah. Na mke wake KP? Nakuuliza nyamaza kimya. Mke wa KP Bishiola naye nimemkuta.
Ah, yupo aishi hapa sasa hivi. KP kampata haraka, kwa hiyo Auntie Bishola aishi hapa. Wameachana.
Sisikie vizuri. Kafanyaje?
Na ameachwa.
Makubwa. Jamani. Hebu nipe ubuyu mwenzangu wa bure bure kwanza, maana yaani ushanivuruga. Ilikuwaje kuwaje kwanza? Mpaka kampa talaka kamwacha mwenzake.
Wivu jamani, wivu, oh wivu, upo kwa ajili ya nani?
Mazingira aliyomkuta mkeo ndo hayo. Anapita na kispika anatangaza, anakutafuta. Kwa hiyo kwani mimi nataka niulize, hivi sababu ni nini mpaka mnakuwa mnafanyana vitendo vya namna hii? Kuna tatizo gani labda?
Nikwambie kitu ndugu yangu. Yule wewe achana naye. Yaani achana naye kabisa. Yaani mimi nataka nimpe funzo. Sijui umeelewa? Nataka nimpe funzo kwa sababu yule hana nidhamu. Aniheshimu. Sijui unajua ninapokuambia aniheshimu namaanisha. Yaani haya sasa hivi ndo nataka yawe maisha yangu. Ngoja nikwambie kitu ndugu yangu usichokijua. Yule mwanamke juzi nilienda naye hospitali. Lakini vitu ambavyo amenifanyia hospitali barabarani wakati tunarudi ni vitu ambavyo havivumiliki. Tofauti na hapo huko nyuma ashanigombanisha na watu kibao. Kashanigombanisha na ndugu, kashanigombanisha mpaka na watu ma classmate ambao nimesoma nao. Sijui unanielewa? Mpaka nimechukua hatua hii ya sasa hivi ya kujua yeye mimi sikai naye. Basi ujue nimefika tamati na ndio nimeona hii ndio njia ya kuishi naye hivyo. Lakini ngoja nikutoe shaka ndugu yangu. Mimi nalala mle mle ndani. Nalala mle mle. Lakini yeye hawezi kujua kwa sababu mimi naingia muda ambao yeye amelala na natoka muda ambao yeye amelala. Na wanaonipa kodi ni wale wale majirani wenzangu. Bwana sasa hivi amelala, naenda naingia ndani najiegesha. Saa 11 nakurupuka. Yule si mlalavi, analala ovyo tu. Yaani anaweza akalala kuanzia sasa hivi mpaka saa 9 sijui saa ngapi mchana.
Nimekuelewa. Lakini huu wivu wa aina gani?
Ah, kimdogo huyo. Karibu.
Asante shemeji. Zapa.
Safi tu. Salama huko utokako?
Zako nzuri tu. Nakuona mwenyewe unapunga upepo. Uwa mzuri shemeji, kama mtoka jandoni.
Ah, wewe bana. Vitu hivi kawaida tu siku moja moja, sio mbaya. Tinga tinga msuli nini kama hivi. Sio mbaya. Ila nashangaa kukuona na kispika iko. Vipi unauza sumu ya panya au?
Huyu si anaongea na mwanamke hapo nje.
Ina maana kufanya umalaya huko akaona haitoshi, kaamua niletee hadi hapa nyumbani.
Toba.
Safi.
Mama, kiuno.
Toba.
Kiuno changu mgongo eh.
Jamani dada, dada. Mungu wangu dada. Vipi tena ilikuwaje jamani mpaka umekuja umedondoka eh? Pole jamani, pole pole. Jamani. Pole jamani, hujaumia?
Toba kiuno, kiuno.
Pole Mungu wangu, kiuno pole, pole.
Ah,
Mungu wangu. Sasa dada jamani, wewe umekuja mpaka yaani sasa tu ulichodondoka. Umedondoka vipi jamani sasa?
Safi. Na malipo hapa hapa.
Vipi?
Tuache. Vipi nyumbani kwema?
Kwema ndio. Pole bwana. Basi tunyanyuke, jitahidi dangu, nyanyuka, nyanyuka. Du, pole maskini we. Hajitahidi. Nyanyuka.
Mama.
Nyanyuka.
Ah!
Wivu, jamani wivu, oh wivu, upo kwa ajili ya nani? Wivu, jamani wivu, oh wivu, upo kwa ajili ya nani? Hivi upo kwa anayekupenda au anayekuchukia?
Una uhakika gani wewe mwanamke uliomkuta kwa kaka KP ni mfanyakazi wa ndani?
Kwa mujibu wa maelezo yake aliyoyatoa huyo msichana, aliniambia kuwa yeye ni mfanyakazi wa ndani tu, ila tukio la KP kumpa Bishola talaka alishuhudia kwa macho yake yeye mwenyewe kuwa amempatia Bishola talaka.
Hapa kuna kitu. So bure. Kuna kitu hapa katikati kinaendelea.
Kitu gani?
Hivyo ujiongeze mdogo wangu. He? Jana wifi Bishola si ndo aliachika? Kaondoka jana hiyo hiyo. Na umesema mumeo hajalala nyumbani. Hivi wewe kuna kitu kinaendelea hapa kati? Hawa watu wapo wote.
Ah, dada.
Yaani niamini kabisa wapo wote hao watu.
Bwana dada.
Dada.
Wivu, jamani wivu, oh wivu, upo kwa ajili ya nani? Wivu, jamani wivu, oh wivu, upo kwa ajili ya nani? Hivi upo kwa anayekupenda au anayekuchukia? Kwangu kitendawili tega, nashindwa kukitegua. Kama kumpenda nampenda sana, ila mwenzangu amezidisha sana. Kama kumia tunaumia sana, ila tunashindwa kujuana kwamba mimi naye.